Wanasema tulipie maji ili tuweze kuangalia vyanzo vyetu na kutunza miundombinu yetu. Hili liko kote, wote wanalipia na ile kamati ipo, na bahati nzuri na haki ya kuihoji nini mapato na matumizi, isipokuwa nimekutana na changamoto kwamba hao wanaolipisha maji hawatoi risiti. Kwa hiyo ni vigumu sana kujua tumekusanya kiasi gani kwa mwaka au kwa mwezi au nusu mwaka. Kwa hiyo nimetoa maelekezo, tumekubaliana muda si mrefu, nafikiri mwezi ujao wataanza kutoa risiti ili baadaye mjue mapato na matumizi. Si ndivyo jamani, eh? Pesa ni za kwenu. Pesa zinakaa hapa ili kuhakikisha kwamba miundombinu yote inakuwa salama. Maji yamekatika leo siku ya tatu. Lakini kili maji hapo. Niongea na diwani, anasema kulikuwa na changamoto kwenye chanzo cha maji, lakini wataalamu walikuja juzi na jana wanatengeneza. Hebu tusubirie tuone ndani ya siku tatu nne hizi kama maji hayatoki, naomba mwenye namba yangu anipigie, nitakuja kuhakikisha kwamba na wataalamu waje waniambie kwa nini maji hayapatikani. Sawa ndugu zangu? Hilo sina uwezo nalo, kwa sababu kama kitu kimeharibika ni lazima wataalamu waje kutoka mjini waje watengeneze. Swala kulipia, kila mtu analipia. Bila kulipia gharama hizi mitambo itakufa na miundombinu yote itafanya nini? Itakufa.